Twapenda tushukuru Mungu wakati na msimu huu, ni majira mengine tena Mungu ametuneemisha na Mungu ametuwezesha kuwepo katika nyumba yake siku ya leo. Napenda niwakaribishe hapa ni Jesus Victory Confirmation Church, Uthiru, Nairobi, na mchungaji ni Reverend Wilfred Mutisia. Nashukuru kwa neema hii ambao Mungu ametuneemisha, na kwa hivyo tutakuwa tukizungumza our link with heaven, na nitasoma kitabu cha Waebrania 11 na mstari wa 13, 14, 15 na 16. Maandiko inasema verse 13, all these people were still living by faith when they died. They did not receive the things promised. They only saw them and welcomed them from a distance, and they admitted that they were aliens and strangers on earth. Verse 14, people who say such things show that they are looking for a country of their own. If they had been thinking of the country they had left, they would have had opportunity to return. Verse 16, instead, they were longing for a better country, a heavenly one. Therefore God is not ashamed to be called their God, for he has prepared a city for them. Our link with heaven. Tunaishi hapa duniani, hamna mmoja yule ambaye ameenda mbinguni akaja akatuambia vile ilivyo kule mbinguni, ijapokuwa tu ni yule tajiri na yule masikini alikufa na wote wakaenda ng'ambo ile ingine ambapo palionekana na mbonde kubwa, na wakaongea mambo ambayo yanatupatia hakikisho ya kwamba kuna mahali tunaenda. Na kwa hivyo wapendwa, tunaongea habari za uko mbinguni kule ambapo hapa duniani ni matayarisho ya yale ambayo yanaendelea kule tunaenda. Tukiwa hapa tumepewa nafasi ili tujitayarishe, tukiwa hapa duniani ili tufanye yale ambayo yanayotupasa kwa sababu ya kuprepare the way to our home, the way to our final destination. I want to speak about 4 or 3, 6, 7 things zile ambazo zinatuonyesha ya kwamba ni kweli na ni hakikisho ya kwamba kuna mahali tunaenda hata baada ya mwili huu, hata baada ya mambo ya mwili. Number 1, we have our source of life there. We have our source of life there, as it is recorded in the book of Colossians chapter 3, verse 1 up to 4. The Bible says, since then you have been raised with Christ, set your hearts on things above, where Christ is, seated at the right hand of God. Yet your mind on things above, not only on earthly things. For you died, and your life is now hidden with Christ in God. When Christ, who is your life, appears, then you also will appear with him in glory. Kwa hivyo tunangojea katika kuamini kule tumeamini. Tumeamini ya kwamba Yesu alikufa na tunaamini kwamba alifufuka na akaenda mbinguni, mbingu ikapasuka, mawingu ikapasuka, na watu wengi waliokuwa wanamuona wakaona amepaa juu, na sauti ikatoka huko mbinguni. Maandiko inasema, sauti ikasema, vile mmeshuhudia akiingia mbinguni, hivyo hivyo ndivyo mtashuhudia akija. Na kwa hivyo tunangojea tena hii ahadi ili aje atupeleke pahali ambapo tunafaa kuingia. Number 2, we have our names recorded there. We have our names recorded there.
Majina yetu yamenakiliwa kule mbinguni, katika shirika hapa duniani, katika vyama hapa duniani, katika mikusanyiko hapa duniani, katika institutions hapa duniani. Lazima ukijisajili, lazima uwe wewe ni mwanachama, wewe ni mwanamemba, wewe umehakikishiwa ya kwamba you belong to that team, you belong to that institution. Na kwa hivyo hata mbinguni majina yetu yameandikwa. Hakutaingia yule ambaye jina lake haijaandikwa. Tutakuwa tukisomwa na majina. Maandiko inasema hivyo. Kitabu cha Luke chapter 10 and verse 20. Maandiko inasema Yesu alipowatuma wawili wawili, maandiko inasema walienda wakahubiri, walipohubiri mapepo ikawatoka na watu wakapona, na wakawa wana ushujaa, wakawa na confidence ndani ya Kristo kwa sababu ya yale ambao waliona. Maandiko inasema ya kwamba wakafurahia, wakarudi kwa Yesu, wakamwambia hata mapepo yanatutii. Yesu akawaambia, msifurahie kwa sababu ya kwamba mapepo yanawatii, lakini mkafurahie kwa sababu majina yenu imeandikwa kule mbinguni. Na kwa hivyo wapendwa, ni vyema tufurahie, sio kwa sababu ya utajiri tulio nao, sio kwa sababu ya kile ambayo tuko nayo duniani, sio kwa sababu ya yale ambayo yanatriga maisha yetu duniani, lakini ni vyema tufurahie kwa sababu majina yetu yameandikwa mbinguni. Ni vyema tufurahi kwa sababu kuna mahali ambapo tumeandikwa. Maandiko inasema ametuandika katika kiganja cha mkono wake. Number 3, we have been sent by the one who lives there. We have been sent by the one who lives there. Ya kwamba tumetumwa na yule ambaye anaishi huko. Sisi ni watumwa, sisi ni balozi. 2 Corinthians chapter 5 verse 20. The Bible says we are therefore Christ's ambassadors here on earth. We represent heavenly kingdom here on earth. We carry God in our bones like Elisha. Tunabeba Mungu hata kama wengine wanataka waone hako wapi yule Mungu, hata kama wengine hawaamini, hata kama Thomas anataka aingishe kidole ndani ya zile zimo Yesu alipigwa, lakini tunaamini ya kwamba tumetumwa na yule ambaye anaishi huko. Tunawakilisha mbingu hapa duniani. Sijui maono ya wengine, sijui watu watasema namna gani, sijui vile itakavyokuwa, lakini ninaamini ya kwamba sisi ni watumwa, sisi tunawakilisha ufalme wa mbingu, tunawakilisha mbingu hapa duniani. Kwa hivyo Mungu ametuidhinisha, Mungu ametupatia kibali hicho ili tutakapokuwa tunaongea na sauti yetu inakuwa backed by heaven. Tunaongea na sauti yetu, Mungu anaichukua aseme ni mimi nimeongea ndani ya huyo. Na kwa hivyo mtu yoyote asikuweke chini, mtu yoyote asikudunishe. Wewe uko na Mungu mkuu. Iwapo umeamini katika jina la Yesu, iwapo umeamini ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, iwapo umeamini ya kwamba kuna mahali unaenda, dunia sio mwisho. Usidunishwe na magonjwa, usidunishwe na mapito, usidunishwe na yale yanayotokea ndani ya mwili. Maandiko inasema we are Christ ambassadors here on earth. Number 4, we have our eyes fixed there. We have our eyes fixed there. Yaani hatuangalii yale ambayo yanaendelea Ndani ya maisha yetu hatuangalii, hatuyapatii kipaumbele, hatupatii masumbuko ya mili kipaumbele, kukaukiwa na kuishiwa, kufukuzwa kazi, kuishi bila chakula, matatizo, masemango, mapito ya mwili huu hatuyapatii kipaumbele. Jambo ambayo tunajua, the Bible says in the book of 2 Corinthians chapter 4 verse 17 and verse 18, for our light and momentary troubles are achieving for us an eternal glory that far outweighs them all. For we fix our eyes not on what is seen, but on what is unseen. For what is seen is temporary, but what is unseen is eternal. Maandiko inasema Matthew chapter 11 verse 25 ya kwamba Yesu akaomba akamwambia Baba, na kushukuru ya kwamba umeficha mambo haya watu wakubwa na wenye elimu, lakini ukawafunulia watoto hawa. Wapendwa, naongea na watoto wa Mungu ambao wako na ufunuo ya kwamba yote ambayo yanaendelea hapa duniani yaani sio mwisho. We have our final destination up there in heaven. Na kwa hivyo usije ukaona yale mambo yakakutoa katika kumtegemea Bwana. Usije ukakutana na yale mambo yakakutoa katika kumtegemea Bwana. Usije ukaona yale ambayo yameinuka katika maisha yako ukaona ni kama Mungu amechelewa. Wewe endelea kuangalia mbingu. Daudi anasema msaada wangu utatoka wapi? Msaada uko mbinguni. Msaada sio mwanadamu. Wanadamu ni wazuri, watakusaidia tu leo, lakini watachoka. Tegemea Bwana, tegemea mahali msaada unaotoka. Number 5, we have our treasure there. We have our treasure there. Maandiko inasema 1 Peter chapter 1 verse 3 and 4. The Bible says he has given us new birth into a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead and into an inheritance that can never perish, spoil, or fade. This inheritance is kept in heaven for you. Yaani tumewekewa hazina, tuko na hazina, tumefunguliwa account. Ile kazi ambayo unafanya haiendi bure. Ile pesa ambayo unaona ukiinvest katika ufalme wa Mungu, ngoja kidogo, baada ya mwili huu utakutana nayo hiyo jasho ambayo umeitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hayo yote umepambana nayo kwa ajili ya Mungu. Hayo machozi umelia kwa ajili ya Mungu. Nataka nikuhakikishie, we have our treasure there. Hakuna kitu inapotea. Maandiko inasema kuna vitabu zinakuwa recorded, mambo yananakiliwa, yote yale ambayo tunafanya hapa duniani. Usikufe moyo, inuka tuendelee safari. COVID-19 isikuweke chini, usipoteze imani yako. Inuka tuendelee na safari, tuko karibu kumaliza. Inuka tuendelee, angalia kule tunaenda. Number 6, we are being called there. We are being called there. According to John chapter 17, verse 16 and 18, the Bible says, they are not of this world, even as I am not of it. As you have sent me into the world, I have sent them Into the world. Yesu anaomba maombi ya mwisho na anaambia Mungu, hawa sio wa dunia, hawa sio wa dunia, hawa sio wa dunia. Wapendwa, unayonisikia na unayenitazama, nataka nikuhakikishie, iwapo imani yako ni thabiti ndani ya Kristo, basi hapa ni kupita tunapita, dunia ni kupita tunapita. Tuko na hiyo imani ndani yetu. It is life within our blood system, ya kwamba hapa ni kupita tunapita tu. Maandiko inasema wote walikufa wakitarajia yale Mungu aliwaambia, lakini hamna mtu aliona, ili tungojewe pia na sisi. Na kwa hivyo Yesu anatuhakikishia ya kwamba kama walimdhihaki, kama alipitia mabaya, kama alitukanwa, alipikwa makonde, nguo yake waligawana, ni lazima hapa duniani pia mambo kama yale ni lazima tutakutana nayo. Na kwa hivyo nimekuja kukutia moyo, endelea, kasana, tia bidii katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Isaiah chapter 65 and verse 19, the Bible say, the sound of weeping and of crying will be heard in it no more. Sauti ya kilio wala sauti ya maombolezo haitawahi sikika tena kule tunaenda. Wacha tulie leo, lakini kuna mahali tunaenda kupumzika. Wacha tupite yale tunapita leo, lakini kuna mahali tunaenda kupumzika. Kuna hakikisho tumehakikishiwa. Wacha tupoteze leo, wacha yale ambayo yanakuja yakuje leo. But the Bible say the sound of weeping and the sound of crying will be heard in it no more. John chapter 14 verse 2 and 3. Jesus himself, before returning to heaven, made a very special promise to every believer. He said, in my Father's house has many rooms. If that were not so, would I have told you that I am going there to prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, that you also may be where I am. Yesu aliongea kabisa. Aliona watu wakiwa na tashwishi, akawaambia kama sio hivyo singeliwaambia na hata singewa promise, lakini kuna mahali tumeahidiwa. Wapendwa, usichanganyikiwe, usiongee kama wa dunia, usiongee kama wanaobaki duniani, usikae kama hauna hope katika maisha yako. Ongea ni kama uko na tumaini. Kule tunaenda, yule Suleimani alisema hakuna kufanya kazi kule, hakuna jasho kule, hakuna kutoa tena, hakuna kudhihakiwa tena. Na kwa hivyo nimekuja kukuchallenge leo, inuka tuendelee na safari. Wapendwa, Mungu ni mwaminifu katika muitano huu. Anapotuita anataka tuimarike katika imani, anataka tuimarike katika imani, maana mambo yapo ya kutufanya tu yumbe yumbe katika imani. Lakini ni ukweli, nimekuja nikukumbushe ya kwamba usikate tamaa. Wewe ulikuwa chini, wewe endelea kuvumilia. Wewe ulikuwa unalia, vuta machozi na uendelee na safari. Wewe uko karibu kuacha kazi ya Mungu, Wewe uko karibu kulegeza kazi yako ya Mungu katika maisha yako, wewe endelea, kwa sababu hivi karibuni tunaenda kupata tuzo letu katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu awabariki katika ujumbe huu. Naomba Mungu awaimarishe. Naomba Mungu awapatie neema ya kuendelea na kuvumilia katika imani tunapoomba katika jina la Yesu Kristo. Basi na tuombe. Mwenyezi Mungu, asante kwa neno lako iliyo hai. Unatukumbusha mara tena yale ambayo yanaendelea katika mwili huu. Unatuambia yasitufanye tukusahau, yasitufanye tuone kwamba hakuna mwisho, hakuna hatima. Unatukumbusha tuendelee tena katika imani na kukungojea, maana tunajua sio bure. Vile Paul alisema chapter 15 verse 58 ya 2 Corinthians, First Corinthians, ya kwamba sio bure katika kazi hii. Na ninaomba mpendwa aimarike, ninaomba kuendelea katika maisha yake. Huyu ambaye yako chini, inua mikono yake, tia nguvu miguu yake, imarisha moyo wake, asonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye alikuwa karibu kukata tamaa katika kazi hii na katika imani hii, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, achilia neema ya kuendelea, achilia uwezo wa kuendelea. Maandiko inasema malaika alikuja akatia Yesu nguvu. Ninaomba nguvu za malaika, ninaomba nguvu za kimbingu zikakalie kila mmoja, tukaweze kuimarika, tukaweze kuendelea katika jina la Yesu. Ninaondosha kazi ya giza, ninaondosha mawazo, manongonezo ya ibilisi, maumbile ya kishetani, ninayakataa katika jina la Yesu. Bwana, onekana ndani ya maisha ya mpendwa yule, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Basi nitauliza Mungu ya kwamba tupate neema ya kuendelea, na Mungu wetu akawabariki sana na akawatende mema. Barikiweni, amen.
Inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako ndani yako, msaidizi wako ndani yako. Nieleze je, mteule, ulivyo na nguvu, umepewa uwezo kwa Roho wa